Yeshua, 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 Yeshua. There is only one name under heaven given to man by which we must be saved.
Akasema wape andiko hili, Isaya 3 mstari wa 16 hadi 24. Wape wasome ukirudi duniani. Wape Ezekieli 7:19 mpaka 21. Wape Mithali 6:16 hadi 19. Akasema wape Ufunuo 20:15. Akasema wape Ufunuo 21:8 na 21. Wasome wajionee wenyewe kama hayo maandiko hayapo. Kuna sababu mbili kwa nini hampaswi kuvaa vitu hivi. Moja, vinanajisi miili yenu, maana ninyi ni hekalu langu. Vitu hivi tayari ni ibada ya sanamu, hivyo nikiviona miilini mwenu ninageuka. Ndio maana mnasema mnaomba na Bwana hasikii. Mwili umekuwa sanamu. Hata kama nataka niwajibu mahitaji, mshtaki wa ndugu ataona, atakuja na kusema yule mtu ana sanamu, unataka umpe baraka zako? Ni mali yangu, hivyo nitaondoa mkono wangu. Sababu nyingine ni kwamba vinawapotosha wanaume na kuwapeleka kuzimu. Sababu ya shetani kuvizalisha ni ili wanawake wavae, wanaume waone na kushawishika wapelekwe kuzimu. Yesu Kristo akaniambia wanaume wana nguvu duniani, lakini wanawake wanatumia kujipodoa nywele bandia na suruali zao kuwashawishi wanaume. Hawa wanaume kuzimu hawakufanya uzinzi, walitamani tu. Hivyo mwanamke anayevaa suruali, mwanaume mtaani anapomuona, hata kama hakumpeleka kitandani, mwanamke anapopita kwa sababu ya maungo kuwa wazi, wanaanza kumtazama. Mwanamke akigeuka, mwanaume anageuka. Mwanamke akigeuka, mwanaume naye. Anapoachana naye tayari ameshakufa. Akasema kama ni wewe unayepeleka wanaume kuzimu, utawafuata huko. Utawafuata huko. Ibrania 9:27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Amesema nikuambie, hujafa bado, uko duniani, bado kuna nafasi ya toba. Akasema mwanamke pekee kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo aliyepaka uso wake rangi ni Yezebeli. Wafalme wa Pili 9:30. Ni mwanamke pekee. Akasema chunguza, Hawa mama yako, Sara mama yako, Debora mama yako, Hana mama yako, mashemasi waliotumika na Mtume Paulo, hata mmoja hakupaka rangi uso wake. Ninakuambia wewe unayeniangalia, unapaka rangi uso wako? Kwa faida yako osha uso wako, mabaya yasikupate. Nywele bandia ni kichwa cha nyoka. Mara tu utakapofika mahali pale, nyoka atakuja na kuzing'oa kichwani. Lakini unao nafasi ya toba, ndio maana umepata ujumbe huu. Tunaongea nini hapa? Nilifanya zaidi yako. Nilijipodoa, nywele bandia, suruali, mapambo ya vito. Ndio maana nilipata shida mwanamke alipotaja mapambo. Niliporudi yalikuwa yamejaa, nikayatupa. Akaniambia tunapaswa kurudi kwenye uvaaji wa kanisa la Deeper Life. Yeyote anayetaka kwenda mbinguni, tuvae kama wao kimwili. Ukishaondoa sanamu za mwilini, ndipo unaweza sasa kuongelea moyo. Yapo maneno mengi. Ufunuo 19:7 na 8 anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nisikilize, ndani na nje, Bwana anataka uvae kitani safi, bila sanamu mwilini mwako, bila sanamu. Bwana Yesu Kristo akaniambia, sikiliza, sijawahi kusababisha ajali, iwe angani, nchi kavu au baharini. Shetani anapoona kwamba ameishiwa damu kwa ajili ya vipodozi na mambo mengine, anasababisha ajali. Lakini hakuna kilichofichika mbinguni. Kila tunapojua shetani anataka kusababisha ajali, tunaachilia malaika wetu aende kwenye basi au kwenye ndege. Malaika wetu akifika pale, malaika wa shetani atamuuliza, umekuja kufanya nini? Malaika atamwambia, Bwana Yesu Kristo ametutuma tuje kuokoa Kristo kwenye gari hili.
Basi hili, baharini au kwenye ndege. Anasema hakuna vita wala mapambano. Malaika wa shetani atasema sawa, ingia basi au ndege. Wataingia. Mwanamke wa kwanza kumuona amevaa kichwa cha dragon. Malaika wa giza atasema huyu ndio amekuja kumuokoa, ni mali yangu. Malaika wa Mungu ataondoka aende kwa mwanamke mwingine amevaa suruali kama mwanaume. Malaika wa shetani atamwambia tena, huyu ndio amekuja kumuokoa, angalia ni mali yangu. Malaika wa Mungu atasema sawa, ngoja sasa nikaangalie nione wanaume. Atamkuta amevaa mkufu na kusuka nywele. Ni huyu mwanaume umekuja kumuokoa? Kama hakuna wa kumuokoa, malaika anaondoka, ajali inatokea, wenye haki na wasio haki wanakufa. Akasema lakini kuna wakati hata kama ajali ni mbaya kiasi gani, watu wawili au watatu wataokolewa. Anasema ukiwatazama hawana vitu vya shetani kimwili au ndani. Anasema wale wasiovaa sanamu sio waasherati, sio waovu, si mali ya shetani. Akasema unajua kwa nini wanawake ni wengi kuzimu? Alionyesha akasema uongo mdogo kama huu, ulafi, kutosamehe, uchungu, chuki na zinaa hawataingia ufalme wangu. Akasema yote haya yamejaa kwa wanawake, sio mimi niliwapa, wameyachukua kwa shetani baba yao. Akasema kila ajali ikitokea duniani kuanzia leo, nenda madukani na kuangalia, utaona vitu vipya vinatoka, utapenda kuvichukua. Akasema ni damu ya ndugu zenu iliyomwagwa na shetani kwenye ajali ndiyo wanayotumia kutengeneza vipodozi, wanja na vyote mnavyotumia. Akasema umesikia? Kwa hiyo hauwezi kuwa mtoto wangu. Kwa hiyo waonye ukirudi kwamba mbingu ipo na kuzimu ipo kweli. Hii ndio fursa aliitafuta yule tajiri kwa Lazaro. Alimwomba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro aende duniani kuwaambia kuzimu ipo, mbingu ipo. Alikataliwa fursa hiyo, lakini hii fursa unayo sasa. Akasema muonyeshe kanisa, muonyeshe kanisa. Akanionyesha kanisa, kanisa kubwa duniani. Nilikuwa mbinguni naangalia duniani. Sunday school inaendelea, nikapelekwa kwa mzee wa kanisa, amejiandaa na ibada, yuko nje anatazama saa yake na kutikisa funguo, anamsubiri mkewe, uko wapi? Uko wapi? Skrini ikaingia sasa nyumbani. Nikaonyeshwa mwanamke akachukua rangi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha hapa rangi, akaanza kutengeneza nywele, mume anasubiri nje. Shule inaendelea kanisani. Hatimaye akaja akaingia kwenye gari. Wakaondoka kwenda kanisani, mume akasimamisha gari na kukimbilia kanisani. Mwanamke alibaki ndani ya gari, akachukua tena kioo, akachukua kitambaa, anafanya hivi, anafanya hivi, anatengeneza nywele. Bwana Yesu akaniambia, unaona, ni watu kama huyo wanaokuja mbinguni. Ngoja nikuambie, nyumba tunayoishi malango yamefungwa kila mahali, la kwanza, la pili, haizui kitu mbinguni. Wanatazama shughuli zote tunazofanya.